Mtazamaji wa Ulinzi Channel, karibu kutufuatilia. Hii hapa ni ziara ya Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Elias John Kwandikwa, na hapa ni kamandi ya wanamaji Navy jijini Dar es Salaam. Kikubwa ni mwendelezo wa ziara zake kutembelea maeneo mbalimbali ikiwemo brigedi pamoja na kamandi. Lengo ni kufahamiana na zaidi kuwafahamu watendaji ambao wataendelea kufanya nao kazi katika majukumu yake ya kila siku. Fuatana nami basi kutazama ziara hii na namna ambavyo itakavyoenenda. Asante kutufuatilia. Hii ni Ulinzi Channel, endelea kutufuatilia.
Tanzania Navy.
Kabla ya kuzungumza, Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Elias John Kwandikwa alipata taarifa fupi iliyowasilishwa kwake na Meja Jenerali Richard Mutayoba Makanzo.
Rio Admiral Makanzo, mkuu wa kamandi yetu ya kamandi ya jeshi la wanamaji, Meja Jenerali Kapinga, mtendaji wetu kutoka makao makuu ya wizara. Lakini natambua uwepo wa viongozi wote wakuu, wanadhimu wote mliopo, viongozi. Lakini kubwa sana kwa sababu ukifurahi unalazimika kusema kidogo. Nimefurahi kupata nafasi ya kuwepo hapa leo. Ninashukuru sana. Kama nimshukuru Mungu ametuwezesha tumefika. Kuna wakati tulikuwa tunapanga tuje, labda ilikuwa sio rahisi sana kwa sababu mabadiliko yanakuwa mengi. Na mimi kama mnavyokubaliana mimi kwamba muda sasa umekuwa mrefu tangu Mheshimiwa Rais aliponipa nafasi hii. Nilitamani saa nyingine ningekuwa nimefika mapema sana, lakini ratiba zimekuwa ngumu ngumu kweli, na tulivyofikiria kwamba kwa wiki hii nitembelee komandi, nilikuwa nasema, lakini wakati mwingine ilikuwa na mashaka kwamba labda saa nyingine inaweza ikatokea jambo nikashindwa kufika. Lakini kubwa niruhusu ni mshukuru Mheshimiwa Rais wetu na Amiri Jeshi Mkuu ambaye yeye aliona inafaa tufanye kazi pamoja kama timu moja. Sasa mimi nilikuwa na hamu kubwa kwamba nije nijitambulishe kwenu, lakini pia nilipenda angalau kupata moja mbili tatu. Sasa kwa presentation yako nao hakika kwamba ile kiu yangu kwa kweli nimeitimiza, nimefika, lakini nimepokea taarifa hii ambayo umewasilisha hapa kwa mikono miwili, na nimefurahi kweli kuona yale ambayo umeonyesha kwenye taarifa. Kwangu mimi ni msaada mkubwa wa mambo mengi kweli kweli, ambao kwangu mimi nafikiria ni ushauri mkubwa sana wa kuona haya ambayo yapo huku utakwenda kuyatekeleza na hata zaidi ya ambayo umeandika. Na ninaamini tutaendelea kufanya hivyo. Na nilikuwa nafikiria kama labda nisingelikuja, pengine ingekuwa ngumu sana hata wakati mwingine kuwa na mawasiliano ya haraka na ya ukaribu kama vile itakavyokuwa kuanzia leo na kesho kuliko ilivyokuwa jana. Sababu unajua ukiingia ukaja kama hivi, viongozi ingekuia ugumu saa nyingine hata baada ya hapa kuweza kuwa na mawasiliano ya karibu, kwa sababu hujafika na wenzako wanakuona, na kila mtu anaweza kajenga taswira tofauti tu, na hususan sana katika kufanya kazi vizuri, katika kufanikisha kwenye malengo ambayo tumejiwekea. Na kama nilivyosema, yako mambo hapa ameyazungumza, lakini baadaye utasummarize vizuri kwa yale ambayo uliyaleta kama maombi. Lakini kwangu mimi information zote ambazo ziko hapa ni za kwetu wote. Tutaendelea kufanya kazi kama timu moja kwa kushirikiana kwa hali na mali. Na mimi ni matamanio yangu niwaone mkifanya majukumu yenu Kwa ufanisi mkubwa sana hadi itakapokuwa imewezekana. Na hata wakati mwingine nilikuwa naomba Mungu angalau basi mimi uwepo wangu huku ulete sura ya kuwa tunakwenda kwa kasi zaidi, tunakwenda kwa mafanikio zaidi, kwa sababu natamani nione kwamba mmefanya kazi nzuri sana. Ni kazi nzuri sana ambayo mmeifanya, lakini nafikiri tukienda tunaweza tukafanya vizuri zaidi. Niwapongeze kwa kazi nzuri, kwa kweli. Kazi ambayo mnaifanya ni kazi kubwa, ni kazi nzuri sana, ni kazi ya kujitoa. Unaona kama ulivyokuwa ukitaja, hata changamoto ni nyingi kweli kwenye sehemu yenu ya utendaji wa kazi. Ile kuingia tu baharini tu, huwezi kuandika hapo kwa sababu wewe sasa ni mwanamaji. Kwanza kuingia baharini ni changamoto kubwa sana. Hata yule unayemfundisha mpaka akubali kukaa kwenye maji na kuelea ni changamoto kubwa sana. Lazima wewe ufanye mfano, wewe mfano, lakini ziko changamoto nyingi kule kwenye maji. Kwa nafasi Mheshimiwa Rais alinipa, nilipata nafasi sana ya kupita maeneo mengi. Hata wakati mwingine sikujua, nilikuwa wakati mwingine nikienda napita barabarani, kuna barabarani pako salama zaidi. Lakini nikifika kwenye maji naona kule Kipili mimi nimefika, nikienda kule ninaona harakati, unaona askari wapo. Kufikia maji unahitaji upite pia barabarani, upitishe vifaa vyako kwenye baadhi ya maeneo. Nilikuwa kule ujenzi. Kwa hiyo wakati tunaangalia mchango wa jeshi, ninafahamu kuna wakati tukiteta na wenzetu tunasema hapa tunahitaji msaada wa jeshi kadri itakavyowezekana, na tutaendelea kupeana mrejesho kwa sababu na mimi furaha yangu nione kwamba mnafanya kazi vizuri. Kwa hiyo nimalizie kwa kuwashukuru kwa kuja. Namshukuru sana Rais kunifanya niwe sehemu yenu, na mimi unajua amenipeleka kwenye watu ambao wako committed sana, na mimi niko committed. Ulianza hata hapo kwa kunipongeza, na hata kwenye uchaguzi nilipita bila kupingwa, sio kwa sababu nyingine, kwa sababu ni hata ilikuwa ngumu sana. Napenda kufanya vizuri. Kwa nini tusifanye vizuri? Tukishirikiana, kwa nini tusiachieve ambayo liko mbele yetu? Tukishirikiana, yale changamoto ambazo zipo hatuwezi kuzimaliza zote kwa wakati mmoja, lakini angalau kwa umuhimu tutapiga hatua. Napenda niishie hapo. Nilikuwa naiangalia ratiba hapa, kuwepo hapa, tumepoteza kama dakika 5 10 hivi, sio mbaya, lakini nimefurahi sana kwa hapa, na kwa kweli Mungu aendelee kuwabariki. Na mimi kama ninavyosema niko sehemu yenu, tutawasiliana, tutasemezana, tutawasiliana, tutasalimiana, lakini pia hata mengi nimeona yako kule ya maboresho kwa kazi yote yote ni ya kwetu, tuendelee kushirikiana tu, tutatatua. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu ibariki Tanzania. Asante sana.